Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu, somo la wiki iliyopita. Somo linaitwa The Anointing to Break the Yoke of Poverty. Upako wa kuvunja nira ya umaskini. Tukaangalia vipengele mbalimbali. Tukaangalia namna ambavyo katika ulimwengu wa roho nguvu za giza ili ziweke umaskini ndani ya mtu. Nguvu za giza zikitaka kuweka roho ya umaskini ndani ya mtu, kuna vitu ambavyo wanavifanya. Kitu cha kwanza ambacho wanakifanya, wanahakikisha wanaachilia nguvu inayozuia kusave. Lakini kitu cha pili ambacho wanakifanya, wakiona huyu mtu ameshindwa kusave, wanahakikisha huyu mtu anaanza kuuza mali zake. Na vita kubwa ambayo inakutana na wapendwa wengi ni kwenye eneo la kumiliki ardhi, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ardhi ni ishara ya utajiri. Ndio maana ukiangalia maisha yako utagundua kwenye saving unakutana na vita. Unapenda, unajitahidi, lakini hauwezi kusave. Na inafikia wakati unaanza kuingia kwenye madeni. Ni nguvu ya giza ya spiritual poverty ambayo inatengeneza mazingira ya wewe kupitia hicho unachopitia. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia vipengele vingine, namna ambavyo hii spiritual poverty inafanya kazi. Naomba ufungue kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Amen. Sasa ukiangalia huyu ni Paulo, aliandikia kanisa la Waefeso. Alivyoliandikia kanisa la Waefeso, kuna kitu alikuwa anawafundisha. Akawaambia, Baba wa Yesu Kristo ambaye ni Mungu alishatubariki katika ulimwengu wa roho. Neno la Mungu alizungumzii wakati ujao, linazungumzia wakati uliopita. Kwa hiyo neno la Mungu linasema aliyetubariki, alisemi atakayetubariki. Kwa hiyo kila mtu unayemuona ambaye yupo duniani tayari Mungu alishambariki. Ukiona unatamani kuwa na gari, tayari Mungu alishakubariki. Ukiona unatamani kuwa na nyumba, tayari Mungu ameshakubariki. Ndivyo neno la Mungu linavyozungumza. Lakini neno la Mungu liko very specific. Linasema kwa baraka zote za rohoni, baraka zote. Manake Mungu amekubariki kwenye kila eneo. Alizungumzia eneo moja. Inazungumzia baraka za aina zote, tayari Mungu ameshaziachilia ndani yako. Lakini Mtume Paulo anatueleza hizi baraka ambazo tunazizungumzia kuna location ambazo zipo. Amesema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Maana hizi baraka ziko located ulimwengu wa roho. Na hii ndio changamoto ambayo inatokea sana ndani ya kanisa. Kuna watu baraka zenu tayari zipo tayari, lakini zipo katika ulimwengu wa roho. Hizi baraka watu wengi mna fight zionekane katika ulimwengu wa nyama, lakini hazionekani. Maana yake kuna kitu hakiko sawa katika ulimwengu wa roho kinaendelea bila wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo baraka yoyote ili itokee mwilini lazima ibadilishwe kutoka rohoni ije mwilini. Kwa hiyo utaanza kuona kitu anachotuonesha mwandishi kwamba ulimwengu wa roho una nguvu kuliko ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ukiona vitu vya mtu vimeanza kuharibika, havikuanzia mwilini, vimeanzia rohoni. Ukiona mtu anasumbuliwa na magonjwa, hayo magonjwa hajaanzia mwilini, yameanzia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kufanikiwa ni lazima aweze kuuteka ulimwengu wa roho na aweze kubadilisha kile kilichopo rohoni kiwe mwilini. Ukiona vitu vyako vimekwama sehemu, ujue kuna sehemu katika ulimwengu wa roho umeshashindwa.
Wewe nenda kafuatilia watu wengi ambao wanakutana na changamoto ya uzao. Atakwambia huwa ninaota nina watoto, lakini katika ulimwengu wa nyama hana watoto. Maana yake rohoni Mungu kuna kitu ameshafanya, lakini nguvu za giza hawaruhusu kiwe halisi katika ulimwengu wa nyama. Ndio maana tukikaa tukianza kufanya tathmini, tusimuliane aina ya ndoto nzuri ulizoziota, utakuta ni nyingi sana. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna vita inaendelea, na ile vita imezuia vitu vyako vyote visitokee mwilini. Kuna mtu mmoja akawa ananisimulia, ananiambia yeye kila siku anaota anahesabu dola, tena maboksi anayapanga. Anasema aliyapanga chumba kizima kikajaa. Lakini cha kushangaza akiamka hata hela ya kununua sambusa hamna. Na akajua labda wakati wa Mungu haujafika. Lakini akashangaa miaka inazidi kwenda. Ikafika hadi miaka 15 akajua huku kuna shida. Ukiona mtu ana struggle kwenye eneo la uchumi, kuna vitu vinaendelea rohoni ambavyo tayari yeye mwenyewe havijui na vimeisha mshinda. Kuna mtu mmoja aliota ndoto anavishwa vazi, na lile vazi alilokuwa amevishwa lilikuwa ni vazi kuukuu, vazi lililochakaa. Toka alivyoota hiyo ndoto, vitu vyake vyote kwenye uchumi vikawa viendi. Maana yake ile haikuwa tu ndoto ya kawaida, ilikuwa kuna kitu anakifanya rohoni ili kuzuia baraka zake za uchumi. Sasa leo tutaenda kuangalia ni namna gani nguvu za giza zinavyofanya kazi ili kuzuia mtu asivuke kwenye eneo la uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unifungulie kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Tutaenda kusoma mstari wa 3, wa 4 na wa 5.
Neno la Mungu linasema, basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki, na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi, wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika nchi hiyo ili kuiharibu.
Bwana Yesu asifiwe. Hii inatuelezea story ya wana wa Israeli walitenda yaliyo maovu mbele za uso wa Bwana. Walivyotenda maovu, Mungu akawatia chini ya mkono wa Midiani. Na hii ndo cycle, ndo mzunguko ambayo wapendwa wengi wanapitia. Ukiona kuna nguvu ambayo inatawala juu yako, kuna mlango ulifungua. Wana wa Israeli mlango wao ilikuwa ni kutenda maovu. Walikuwa wakitenda maovu, wanaingia katika bondage, wanaingia katika vifungo. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze Mungu anavyofanya deliverance kwako, ni mlango gani ambayo nguvu za giza huwa wanatumia kuingia. Kwa sababu wana wa Israeli haikuwa mara ya kwanza. Walipita waamuzi wengi, lakini kila Mungu alivyokuwa anawapa ukombozi walikuwa tena wanatenda maovu. Kwa hiyo kuna hatua ambazo zilikuwa ni sehemu ya maisha ya wana wa Israeli. Hatua ya kwanza ni uovu, kutenda dhambi. Dhambi inawapelekea kwenye kifungo. Hatua ya tatu, repentance, kutubu. Wakitubu, Mungu anafanya deliverance, anawakomboa. Wanarudi tena kwenye maovu. Ndio kitu ambacho kinatokea ndani ya kanisa. Kwa hiyo mimi naweza nikakuombea mpaka jasho likatoka, lakini kuna uovu ambao mwenyewe unaufahamu unaotumika kama mlango. Nguvu za giza zinarudi tena. Zikirudi tena unaenda kuomba rehema. Ukiomba rehema, Mungu anaweka neno ndani yangu, unakuja kufanyiwa deliverance. Natolea mfano, anaweza kuweka neno kwa mtumishi yoyote. Nakuja kukuombea, unafunguliwa. Ukifunguliwa unarudi tena kwenye uovu, unarudishwa tena kule kule. Unaona, unaweza usiamini hata kanisa kwamba hili kanisa mbona kila siku naombea vitu haviendi, lakini unatakiwa utafute ni mlango upi. Nimesha kutolea mfano wana wa Israeli, kulikuwa kuna uovu ambao ulikuwa unawatesa.
Kila wakifanya uovu, nguvu za giza zinarudi tena kuanza kuwatesa. Kwa hiyo kuna somo ambalo nitakuja kufundisha, how to maintain your deliverance, namna ya kutunza ukombozi wako. Lakini nimekutolea mfano tu wa wana wa Israeli, jinsi ambavyo mzunguko wao ulivyokuwa unafanyika, ilikuwa ndio sehemu ya maisha yao. Wanawekwa kwenye utumwa miaka 40, wanatubu, wanarudia tena. Wanawekwa kwenye utumwa miaka 7, wanatubu, wanarudia tena. Wanawekwa kwenye utumwa miaka 20, wanatubu, wanarudia tena. Ndo cycle, ndo seko ya vitu ambavyo walikuwa vinafanyika kwenye maisha yao. Na ndicho ambacho kinatokea ndani ya kanisa this season. Na Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu anazungumza ndani yako, wewe mwenyewe asili yako unajua. Kuna kasauti unakasikia, anakuambia mwenyewe unakasikia. Hutaki kusema kwa sauti lakini unajua humo ndani kuna kitu kinafanyika humo. Mungu anakukumbusha, anazungumza na wewe. Kwa hiyo ukifunguliwa, nguvu za giza zinakasirika, zinatafuta mlango wa kurudi. Amen. Naomba nisomee mstari wa 3. Kuna kitu natamani tujifunze hapa. Hawa wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za uso wa Bwana, wakaingia utumwani miaka 7. Walivyofanya maombi ya kutubu, Mungu akawainulia mwamuzi mmoja anaitwa Gideon. Hivi saizi ninapozungumza kuna watu mnajiambia hii dhambi yangu ni ndogo. Hamna dhambi ndogo. Sema hii ni ndogo bana, hii Mungu ataichukulia poa. We. Naomba nisomee mstari wa 3.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 3. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linazungumza kulikuwa kuna makundi matatu ya watu. Kundi la kwanza lilikuwa ni Wamidiani. Kundi la pili wana wa mashariki. Kundi la tatu wa Amaleki. Hawa watu walikuwa wanafuatilia wana wa Israeli, chochote watakachokipanda wao wanakisubiria mpaka wakati wa kuvuna, ndo wanawavamia ili kuja kuharibu. Ukiona adui anakufuatilia, ujue una mbegu ulioibeba. Ujue una mbegu kubwa sana ulioibeba, na adui tayari ameiona katika ulimwengu wa roho. Wana wa Israeli wangekuwa hawajapanda chochote, yale makabila wala wasingehangaika nayo, lakini waliona aina ya mbegu walioipanda. Nenda kafuatilia watu wengi wanaosumbuliwa na vita nguvu za giza, kuna mbegu ambayo wameibeba, sio mbegu ya kawaida. Mfano mzuri tu nakutolea Ana, mke wa Elkana. Ana ndani yake bila yeye mwenyewe kujua alikuwa amembeba Nabii Samuel. Na huyu nabii ni nabii ambaye taifa la Israeli lipo ndani ya tumbo la Ana, anayetakiwa kubadilisha generation, vizazi vya Israeli. Wengine wote, mke mwingine wa Elkana ambaye ni Penina, wala hakupata changamoto kwenye uzao, kwa sababu aina ya mbegu walizozibeba zilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo ukiona nguvu za giza zinakusumbua sana, usilalamike. Angalia mbegu uliyoibeba ni tofauti na watu wengine. Ndio maana ni hatari sana kujifananisha na watu wengine, kwa sababu mbegu uliobeba haiwezi kufanana na watu wengine. Ndio maana kuna watu toka ukiwa mdogo maisha yako ni fujo. Yaani hakuna kinachoenda, ni fujo. Kusoma fujo, kuishi fujo, kula fujo, kila kitu hakuna kinachoenda vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu in the realm of the spirit, katika ulimwengu wa roho, wameona mbegu uliyoibeba sio mbegu ya kawaida. Kuna watu hivi saizi ninavyozungumza, ndani yako kuna mbegu ambayo taifa zima la Tanzania linasubiria. Na hiki ninachokiongea sio story. Kuna taifa la Tanzania linasubiria mbegu iliyopo ndani yako. Vita utaokutana nayo, nguvu za giza hawezi kukubali hiyo mbegu iwe halisi. Sasa kuna kitu natamani tujifunze. Hawa wa Midian Waamaleki na wana wa mashariki walikuwa wanakuja wakati gani kuvamia wana wa Israeli? Walikuwa wanasubiria, wanaanza kufuatilia wanavyopanda hawana shida. Wanavyoandaa mashamba hawana shida. Wanavolima hawana shida. Wanasubiria kwenye season ya kuharvest. Wa Midian, wa Amaleki na wana wa mashariki ndo wanakuja wanavamia. Ndio maana kuna watu hivi saizi ninavyozungumza, kuna monitoring spirit ambayo inafanya kazi na the spirit of poverty. Wanakufuatilia ukiwa unaanzisha vitu hawana shida. Ukiwa unafanya juhudi za kuanzisha vitu hawana shida. Wanasubiria vitu vyako vinapokomaa wakati wa kuvuna ndo wanakuja kuanza kuharibu. Ukiona umeota ndoto, nguvu za giza zimekuvamia kwenye ndoto, hauhitaji kuuliza. It's the season of harvest. Huhitaji kuuliza. Ni wakati wa mavuno, wamekuja. Nitakutolea mfano mdogo tu. Kuna mtu mmoja alikuwa anagombana sana na mke wake. Wanagombana, yani glasi zinagongana humo ndani. Hakukaliki. Afu wote ni wapendwa. Sasa walivyokuja, Roho Mtakatifu akaniambia waulize tarehe ambapo huwa wanagombana, ni siku za ovulation. Wakati ambapo mama anatakiwa conceive ndio ugomvi unatokea. Zikipita zile siku wampatana. Kila kipindi cha ovulation wanagombana. Ikipita zile siku wampatana. Kwa sababu gani? Kwa sababu the season, nguvu za giza zinafanya kazi kwa majira. Kwa hiyo hao watu wakawa wanahangaika kwenye uzao. Maana yake nini? Maana yake katika ulimwengu wa roho nguvu za giza zinajua season yao ya kupata uzao, na wanakuja kwenye hiyo season. Na wakati mwingine wakiona hawajagombana wanatengua kiuno cha baba. Anasema hadi ila nguvu za giza. Wanasema yaani kiuno changu kinauma mtumishi, siwezi kufanya chochote. Namuuliza tarehe ngapi? Ni hizo hizo siku. Zikipita kiuno kimepona. Kwa hiyo ukiona spiritual husband au spiritual wife amekuja, ujue kuna assignment amekuja kufanya. Usijue tu kama ni ndoto ya kawaida, kuna season ameiona ambayo unaenda kuvuka. Kwa hiyo anakutangulia kabla. Hata ukijikaza ukaipotezea hiyo ndoto, watakuumiza. Watakuumiza. Kuna mtu mmoja akaniambia, huyu nani spiritual husband huwa anakuja kila baada ya miezi 6 labda, mpaka saizi nimemsahau, bado hajarudi tena. Ajui ni kwa nini anakuja baada ya miezi 6. Kuna kitu anakuja kufanya, sio anakuja bure. Ndio maana utagundua watu wengi tunawatamkia declaration, lakini zile declaration hazitokei kuwa halisi katika ulimwengu wa nyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kwenda ulimwengu wa nyama kuna vita. Kwa hiyo hao wana wa Israeli walikuwa wanalima, wanaingia gharama kama wanaweka mbolea, wanapanda ile mbegu, kama wanamwagilia au wanasubiria mvua mpaka mbegu itapokomaa. Ikikomaa kabla hawajaanza kuvuna, Wamidian wamekuja. Sasa kama walitawaliwa miaka 7, manake miaka 7 ndio ilikuwa maisha yao hivyo hivyo. Kila mwaka wanapanda lakini hawavuni. Kila mwaka wanapanda lakini hawavuni. Wapo wengine wanaokuja kula ambao ni Wamidian. Hata wewe umepanda mara ngapi? Umepanda mara nyingi sana, mbona hujavuna kile ulichokipanda? Kuna kitu ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nataka ujitathmini. Utakuta kuna aina ya ndoto ambazo wewe unaziota zinajirudia mara kwa mara. Na hizi ndoto zinakuja kwenye season, kwenye misimu fulani. Ujue kuna assignment ambayo wanakuja kufanya. Kuna mtu mmoja alikuwa anapenda sana kununua gari. Na ile gari aliyokuwa anaipenda akawa anaiota kwenye ndoto. Anaota kuna mtu anakuja anaichukua ile gari anampa baiskeli. Yaani hiyo ndoto kila mwaka inajirudia. Anaota kabisa mtu anaichukua ile gari na fungua anampa baiskeli, anaanza kuendesha baiskeli. Nakwambia kila akisave kwa ajili ya kununua gari, ile saving haitoshagi miaka yote. Mpaka Roho Mtakatifu alivyolifunua ndo kuomba huyo mtu akaweza kununua gari. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Hiyo ndoto inakuja mara kwa mara, kila season, kila mwaka inakuja. Anabadilishiwa, badala ya gari anapewa baiskeli. Baiskeli imechakaa mfupa. Kwa hiyo hiyo mbegu iliyopo ndani yako adui anaitamani sana, anaitafuta sana, na wanakumonita, wanakufuatilia hatua moja baada ya hatua nyingine. Kwa hiyo walikuwa wanakuja kwenye msimu wa kuvuna.
Kabla wana wa Israeli hawajavuna, wale jamaa wanakuja na ng'ombe, wanakuja na ngamia, wanakuja na mifugo yao, wanalisha kwenye shamba. Mashamba yote ya wana wa Israeli yanaliwa na mifugo. Wanaanza kupanda upya. Ikifika kwenye msimu wa kuvuna, wale jamaa wanakuja. Kwa wale jamaa walikuwa wanasubiria tu vitu vikomae. Wanasubiria tu ifike majira ya kuharvest. Ikifika yale majira, wanakuja wanaanza kushughulika na yale mavuno. Ndio maana usije ukamcheka mtu unapomwona hajafanikiwa. Kuna watu wamejaribu kila namna. Sio kwamba wazembe, wamejaribu kila namna lakini vitu haviendi. Wamejaribu kufuga, wamejaribu biashara ya nyanya, wamejaribu biashara ya vitunguu, lakini hakuna ambacho kinaenda. Kila wanapopanda wanakuja wa Midian, wana wa mashariki na Waamaleki, wanakuja wanavuna kama vya kwao. Naomba nisomee mstari unaofuata, mstari wa 4.
Mstari wa 4. Wakapanga marago juu yao, haribu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda.
Judges 6 chapter 4 says, "Then they would encamp against them and destroy the produce of the earth as far as Gaza, and leave no sustenance for Israel, neither sheep nor ox nor donkey."
Yaani hao watu walikuwa wakija, neno la Mungu linasema hawaishii kuharibu mavuno yao, lakini kuna kitu ambacho wanakifanya ambacho ni kibaya zaidi. Wanasema wanaharibu maongeo ya nchi. Maongeo maana yake ni ongezeko. Chochote ambacho kina ishara ya kuongezeka katika ile ardhi wanahakikisha wanakiharibu. Kwa hiyo wanahakikisha watakapoondoka katika ile ardhi hakuna chochote ambacho kinaongezeka tena. Na watu wengi wamehamishwa kwenye kusudi kwa sababu ya hii sababu ambayo nazungumza. Kwa sababu unajaribu mara ya kwanza, unajaribu mara ya pili, vitu havitokei, unaamua kuacha.
Talking about.
Kwa sababu wanahakikisha chochote ambacho kinakuletea ongezeko lazima kife. Neno la Mungu linasema wakawa wanaharibu maongeo ya nchi. Ile nchi, ukisoma mstari unaofuata, wanasema wakaingia ili waiharibu nchi. Walijua chanzo cha wana wa Israeli kufanikiwa ni ardhi, ni kilimo. Wakaenda moja kwa moja kwenye chanzo cha mafanikio yao. Wakashughulika na kile chanzo, wakahakikisha hata wakipanda tena hakuna wanachovuna. Neno la Mungu linasema hadi wanyama wakawachukua. Manake kama mtu alikuwa na punda, amezaa punda 10, wanachukua na punda 10 wote. Yule mtu akianza kufuga anaanza namba 1 upya. Kuna mtu mmoja akaniambia, ni mtumishi wa Mungu, akasema bwana, nilifuga kuku karibia 200 na anatumainia hao kuku angalau wakue vizuri, akashangaa wakafa wote kwa ugonjwa usioeleweka. Wote kwa pamoja. Yaani wote, hamna anayebakia, hamna mama kuku wala mtoto kuku. Wakubakizie mama ili anani atotoe wengine. Wanachukua mama kuku na mtoto kuku wote. Unakuta mtumishi amekaa ameamua asiombe tu sasa, akae atulie tu. Mtumishi vipi? Anakwambia tulia tu mtumishi. Amechukua half time ya kuomba mtumishi, hali ni ngumu. Katika ulimwengu wa roho ina maana kubwa sana. Kuna eneo wanakuwa wametarget katika maisha yako. Wametarget eneo ambalo linaweza kubadilisha maisha yako. Eneo ambalo linaweza kuletea ongezeko, wanakuwa wamelitarget. Wanajua tukiisha shughulika na ile eneo, huyu hataongezeka kwa eneo lolote. Wakaingia katika ile nchi, wakaiharibu ile ardhi, they destroyed the land. Wakahakikisha hakuna chochote ambacho kinakuwa katika ile ardhi. Hata ukilima vitunguu havikui, hata ukilima nyanya hazikui. Ni kwa sababu wale wa Midian hawakuja tu kula mavuno, ila waliharibu chanzo ambacho kinaongezea maongezeko. Na hivi ninavyozungumza, kuna watu mmejaribu mara nyingi sana, mpaka saizi umeamua useme tu basi, mimi naacha.
Lakini haujui kilichokuwa kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Wanajua mbegu uliyobeba sio mbegu ya kawaida. Mbegu moja ya embe inaweza kutoa maembe 1000. Kwa hiyo wakidestroy mbegu yako, hawajadestroy mbegu peke yake, wamedestroy kile ambacho kinatakiwa kuzaliwa kupitia ile mbegu. Kwa hiyo wakahakikisha wameharibu kila kitu. Na hivi ninavyozungumza, kuna mtu mmoja hakuna chochote ambacho kinaenda katika maisha yako. Uelewi ni kwa nini? Ndio maana Mungu akaleta hili somo. Na wanavyoharibu mbegu, kwa sababu mbegu inachukua muda kukua. Kama ni mbegu ambayo inachukua miezi 6, maana yake unatakiwa uingie gharama ya miezi 6 mingine. Kwa sababu any kind of seed lazima ipitie process, lazima ipitie mchakato. Wanajua wakiharibu unaanza upya tena, ile season yako imeshaibiwa. Kwa hiyo hawaishii kuharibu tu mbegu, ila wanakupotezea na muda. Utanielewa, kwa sababu kuna mtu mmoja nataka nikutolee mfano. Alikuwa kuconceive sio shida, ana conceive, ila ikifika miezi 9 anapojifungua mtoto anafariki. Maana yake yule mtu anatakiwa kuanza season nyingine ya kuconceive mpaka amalize tena miezi 9. Ikaenda hivyo ikafika mara 10, miscarriage mara 10. Uliza huyo mtu ampoteza muda gani? Natamani uone uzito wa hiki ambacho tunakizungumza. Lakini the spirit of poverty, kitu kingine ambacho wanafanya, wanahakikisha wanakuhamisha kwenye kusudi ambalo lipo ndani yako. Wanahakikisha wanakuhamisha kwenye kusudi ambalo lipo ndani yako. Gideon alikuwa ni mwamuzi wa nchi ya Israeli, lakini wakahakikisha Gideon anapepeta ngano ndani ya shinikizo. Nchi ya Israeli imekwama katika utumwa. Kuna mtu anayemtegemea anaitwa Gideon, lakini Gideon yuko ndani ya shinikizo, anapepeta ngano. Kuna wengine hivi sasa ninavyozungumza tayari katika ulimwengu wa roho unapepeta ngano, kwa sababu unachokifanya sicho ambacho umeitiwa kufanya hapa duniani. Gideon ajui yeye ni nani kwa sababu ya changamoto ambayo nchi inapitia. Mpaka malaika wa Mungu anamtokea katika mwaloni, eneo moja inaitwa Ofra, anamwambia wewe Gideon ni shujaa. Kuna watu changamoto unaopitia mpaka imekufanya usijiamini wewe ni nani. Lakini today there is a voice from heaven. Kuna sauti ya malaika ambaye ametumwa akwambie who you are. Kuna assignment ambayo umeletewa hapa duniani ambayo wazazi wako hawajui, ambayo ndugu zako hawajui, ambayo marafiki hawajui, ambayo majirani hawajui, lakini from heaven they know who you are. Wanajua wewe ni nani. Na Mungu akasema ili somo nataka lifundishwe kipindi cha harvest, kwa sababu kuna watu wamekaribia kipindi cha season ya harvest. Kuna watu naona wanaenda ku harvest very soon. The seed cannot be wasted. The seed cannot be wasted. The seed cannot be wasted. The seed that is in you cannot be wasted. Ninaiona mbegu ya mtu ipo ndani ya mtu inatakiwa kubadilisha nchi. Ninaiona mbegu ya biashara ambayo inatakiwa kubadilisha nchi. Ninaiona mbegu ya ukombozi kwenye eneo la uchumi ambayo inatakiwa kubadilisha nchi. Mungu anasema no, I don't want to waste this seed. I want this seed. I want this seed. I want this seed to manifest in the natural realm. Kuna watu vitu vyenu vimezuiliwa miaka mingi, lakini Mungu anasema the time is now. The time has come. That seed must be reality. Whether unataka au hutaki, I don't care. I have come to take out that seed. Hiyo mbegu lazima ichipue. Hiyo mbegu lazima ichipue. Hiyo mbegu lazima ichipue. Roho Mtakatifu anasema kuna watu nataka niwafungue macho. Wapo akina Gideon katikati yetu. Taifa limekwama sehemu miaka 7, lakini kuna watu wanapepeta ngano.
Ninataka niwarudishe kwenye kile ndichowaitia. Mungu akituma malaika wakubariki akuoni pale alipokuita. Akituma malaika wakutafute akuoni pale alipokuita. Lakini anasema leo nataka nimrudishe huyu mtu kwa sababu ninaiona mbegu, na hii mbegu sio kwa ajili ya Tanzania peke yake, ni mbegu ambayo hata USA wakiiona watasema hakika we have seen a seed. Kuna mbegu ambayo hata China wakiiona watasema we have seen a seed. Kuna mbegu ambayo Canada wakiiona wanasema hakika kuna mbegu ya tofauti ndani ya huyu mtu. Kuna Wamidian ambao wanakuja the season of harvest, lakini leo Mungu amesema hapana, ninataka ni time kabla Wamidian hawajaja, nataka niwasambaratishe, nataka niwasambaratishe, nataka niwasambaratishe. Kuna watu wakikuangalia wanajua you are a loser. Wanasema huyu ni wa mwisho, wanasema huyu si chochote, wanasema huyu ni nothing, wanasema huyu nobody. Lakini Mungu leo anataka wa prove wrong. Anataka aseme huyu ni namba moja, anataka aseme huyu ni wa kwanza, anataka aseme huyu amebarikiwa, anataka aseme huyu ni namba moja. Na kuna watu naona wanapandishwa kutoka mavumbini, wanaanza kuketishwa na wakuu, kwa sababu mbegu yako imebeba ukuu, mbegu yako imebeba ukuu. Kuna mtu mmoja anaziona nyota zinazunguka juu yako, lakini ukiangalia njia huoni njia. Lakini the time is come, the time is now. Your seed must grow. Your seed must grow. You have got the seed. Watu wengi ambao wana neema kubwa ya Mungu wamepitia aibu sana. Nenda kafuatilia Yusufu. Yusufu anatupwa kwenye shimo. Yusufu anaenda kuwa mtumwa. Yusufu anaingia gerezani, lakini Mungu anamuita kutoka katika ile gereza. Anasema wewe ni mbegu, wewe ni mbegu ambayo nimeiona, wewe ni mbegu ambayo nimeiona. The prison cannot hold you. The prison cannot hold you. Anaenda kumketisha kwenye kiti cha ukurugenzi, anaenda kumketisha. Kuna kiti ambacho kipo kwa ajili yako. Kuna watu umenyanyasika sana, lakini nakiona kiti cha heshima kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Haikuanza kwa Yusufu, hata kwa Daudi alisahaulika, wakasema ni nobody, huyu ni wa mwisho. Lakini wakashangaa wakasema hawa wote sio. Mungu akasema hawa wote sio, yupo mmoja katika hii familia ambaye ni mdogo wao, ambaye ni mdogo wao, anatakiwa apakwe mafuta. Na alipopakwa mafuta, kuna neema ikaingia ndani yake, akasimama mbele ya uso wa Goliati. Nchi nzima imeogopa, lakini David kwa sababu ya mafuta yaliyopo ndani yake akasimama, akamwangusha Goliath, akaleta heshima katika ile nchi. Kuna watu toka mlivyokuwa mnazaliwa mbegu zenu zilionekana, ilionekana mbegu ambayo umeibeba, wakasema hii mbegu tutaizimisha. Ndio maana umepitia mengi lakini hujafa, umepitia mengi lakini hujafa, kwa sababu Mungu hawezi kukubali aipoteze hiyo mbegu. Mungu hawezi kukubali aipoteze hiyo mbegu. Kuna mbegu ambayo ipo ndani yako. Kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya siku ya leo. Naomba nisomee kitabu cha Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 11 na 12.
Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 11 hadi wa 12. Neno la Mungu linasema, na baada yake kulikuwa na Shama mwana wa Agee Mhariri, nao Wafilisti walikuwa wamekusanyika huko Lehi, palipokuwapo konde lililojaa midengu. Nao watu wakawakimbia Wafilisti. Ila huyo alisimama katikati ya konde lile, akalipigania, akawaua Wafilisti, naye Bwana akafanya wokovu mkuu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja anaitwa Shama mwana wa Agee. Huyu mtu kuna outstanding deeds ambazo alizifanya. Kuna matendo ambayo aliyefanya mpaka akamuingiza kwenye historia ya mashujaa. Kulikuwa kuna konde ambalo limejaa midengu.
Wana wa Israeli walikuwa wamelima konde, shamba, na hili shamba lilikuwa tayari limeshachanua, limeshakomaa na ni kipindi cha kuvuna. Ila Wafilisti wakaenda wakalizunguka lile shamba, wakasema lazima ili haya mavuno tuyachukue sisi. Wakataka kuvuna wasichopanda. Neno la Mungu linasema Israeli nzima ikakimbia, akabakia mtu mmoja anaitwa Shama mwana wa Agee. Akasimama katikati ya lile konde, akasema ili konde ni konde ambalo nimelitolea jasho, siwezi kuondoka. Ili konde ni konde ambalo nimelitolea jasho, siwezi kuliachia. Akapigana vita peke yake na Wafilisti, mtu mmoja. Na neno la Mungu alisema kwamba Shama mwana wa Agee alishinda. Neno la Mungu linasema Mungu akafanya wokovu mkuu. Maana yake leo walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Katika ulimwengu wa nyama unaonekana uko peke yako, lakini nyuma yupo Mungu kupigana hiyo vita kwa ajili yako. Yupo Mungu kupigana hiyo vita kwa ajili yako. Unachotakiwa tu ni tayari kusimama, uwe tayari kupambana hiyo vita. Unasema sitaondoka, chochote ambacho ni cha kwangu, chochote ambacho ni jasho langu, chochote ambacho ni mavuno yangu, sitaondoka katika ile konde. I must fight back. I must fight back. I must fight back. Whatever is mine must come back to me. I must claim whatever is mine must come back to me. I cannot let it go. I cannot let it go. I cannot let it go. Yohana Mbatizaji anasema ufalme wa mbinguni unatekwa na watu wenye nguvu. Ufalme wa mbinguni unatekwa na watu wenye nguvu. Hivi hapa saizi ninavyozungumza, nilitamani watu waanze kudeclare ni kipi ambacho umepoteza, kwa sababu the Lord is about to bring a great victory today. Mungu analeta ushindi mkubwa. Tayari ameshatuhakikishia kwamba tuna ushindi mkubwa. Ninaziona mbegu ambazo zinaenda kuchanua siku ya leo. Ninaziona mbegu ambazo zinaenda kuweka historia. Ninaziona mbegu ambazo zilikuwa zinapita kwenye ukame. Leo Mungu ananyunyiza upya, anakupa nguvu mpya, anakuinua tena, anakupa nguvu mpya, anakuinua tena. Ninaona ushindi mikononi mwako. Wale ambao wanakuja kwenye majira yako kwa ajili ya kuharibu, ninasikia ndani yangu Mungu anasema amewatia mikononi mwako, amewatia mikononi mwako. Ushindi upo mikononi mwako. Unatakiwa utamke neno, kwa sababu I can feel the power of Holy Ghost. I can feel the power of Holy Ghost. Ninasikia wamewekwa mikononi mwako na wamewekwa mikononi mwako. Ile mizimu ambayo inashikilia uchumi, nasikia imewekwa mikononi mwako. Wale wachawi ambao wanakujaga kwa ndoto, nasikia wamewekwa mikononi mwako. Wale waganga ambao wanakushambulia, nasikia wamewekwa mikononi mwako, wamewekwa mikononi mwako, wamewekwa mikononi mwako. The Lord is about to bring great victory. Popote uliposhindwa, wewe declare something will happen today. Popote uliposhindwa, declare something will happen today. Popote uliposhindwa, wewe anza kudeclare something will happen today, something will happen today, something will happen today. Wale wakina Shama mwana wa Agee ambao wako tayari kupambana kwa ajili ya haki yao, ambao wako tayari kupambana kwa ajili ya vyakoo vilivyopotezwa. Ninasikia kwa mahusiano ambayo umepotezewa muda, ninasikia kwa habari ya uzao ambao umepotezewa muda, ninasikia kwa habari ya madeni ambayo amekupotezea muda, lakini today the Lord is about to bring great victory, great victory, great victory. Una dakika 5, tamka neno.
Everything that was lost, restore.
Una dakika 5, tamka neno. Una dakika 5, tamka neno. Sema tu kila cha kwangu walichochukua kwenye uchumi, leo narejesha, leo narejesha.
Everything that was stolen, restore.
Hawatachukua tena, hawatakuja tena. Kila milango wanayoitumia hawatapita tena.
Everything that was lost, restore.
Ninaifunga, ninaifunga, ninaifunga.
Everything that was stolen, restore.
Pray.
God will restore.
Una dakika 5 za kuomba, endelea kuomba.
Restore. Everything that was stolen, restore. Everything that was stolen, restore.
Pray, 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 pray.
God will restore. Restore.
Pray, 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 pray. Pray, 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 pray.
Everything that was lost, restore.
Yes.
Pray, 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 pray. Something is happening here. Pray.
Everything that was stolen, restore.
Pray, something is happening here. Pray.
God will restore.
Akataraba, kataraba. Haya, natamani kuona watu wanarudisha vya kwao. Natamani kuona watu wanarudisha vya kwao.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Haya, vinarudi sasa, vinarudi. Vinarudi hivyo. Vinarudi hivyo.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Everything that was stolen, restore. God will restore.
You must pray, you must pray. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Restore.
Unarejesha vya kwako, endelea kuomba. Kila walichokiiba, ule ukuu waliopiga, ule ukuu waliozuia, endelea kuomba, endelea kuomba.
Everything that was lost,
Usikubali wewe, usikubali wewe waendelee kukuzuia.
everything that was stolen,
Wamekukandamiza muda mrefu, wamekuzuia muda mrefu, wamekuzuia muda mrefu, wamezuia muda mrefu, lakini ni huo muda vile vyote.
everything that was lost,
Endelea kuomba.
everything that was stolen,
Umepitia aibu wewe, umepitia aibu wewe, umekataliwa wewe, wamekuacha wewe, usikubali.
God will restore.
Endelea kuomba, endelea kuomba, usikubali, usikubali mwana wa Mungu, endelea kuomba. Ni lazima wakuachie, ni lazima wakuachie, ni lazima waachie.
Everything that was lost,
Ni wakati wako wa mavuno, ni wakati wa mavuno, ni wakati wa kuvuna ile mizimu iliyokushikia, ule uchawi ule kushikia, lazima waachie, lazima waachie, lazima
everything that was stolen, everything that was lost,
Sema kwa jina la Yesu.
waachie.
Sema kwa jina la Yesu. Kila mbegu iliyopo ndani yangu, mbegu iliyopo ndani yangu ichipue sasa, ichipue sasa, ichipue sasa. Kila nguvu ya giza inaozuia mbegu yangu, waiachie sasa, waiachie sasa, waiachie sasa, waiachie sasa. Pray, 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 pray. Yes, naiona mbegu, naiona mbegu ya ukombozi, naiona mbegu ya ukombozi kwenye familia, naiona mbegu ya ukombozi.
everything that was lost,
Pray, pray. Karabababababababa, ramababababababa, ekataraba kataraba, esaprakata prakata, eshoprokoto prokoto prokoto, esoprada da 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 kata prakata.
everything that was stolen, restore. Everything that was lost, restore.
Pray, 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 pray. Yes, hiyo mbegu, hiyo mbegu, hiyo mbegu.
Everything that was stolen, restore.
Nasikia mizimu wana tayari, nasikia mizimu wana tayari, nasikia mizimu wana tayari.
God will restore.
Mizimu ya upande wa baba, hiyo mbegu, hiyo mbegu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia mbegu, achia mbegu, achia mbegu, mbegu za biashara, mbegu za biashara, mbegu za biashara, mbegu za biashara, mbegu za biashara. Achia, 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 achia. Damu ya Yesu pita. Sema kwa jina la Yesu, kila kilichoibiwa, sema kwa sauti, kila kilichoibiwa kwa njia ya ndoto au kilichoharibiwa kwa njia ya ndoto, leo hii ninarudisha, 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 rudisha, rudisha, rudisha. Yes, yes, rudisha vilivyoibiwa kwa ndoto, vilivyoibiwa kwa ndoto. Ekazwaka kwako naya, ekazwaka kwako naya, ekazwaka kwako naya. Vilivyoibiwa kwa ndoto, vilivyoibiwa kwa ndoto, vilivyoibiwa kwa ndoto, vilivyoibiwa kwa ndoto, naona vinarejea, vinarejea, vinarejea. Naiona kazi iliyoibiwa kwa ndoto, naona promotion iliyoibiwa kwa ndoto, ninaona nyumba iliyoibiwa kwa ndoto, naona magari yaliyoibiwa kwa ndoto, ninaona ndoa zilizoibiwa kwa ndoto. Hayarudisha, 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 wewe rudisha, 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 rudisha kwa damu ya Yesu. Vinarudi, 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 wanarudisha. Achia, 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 achia. Nasikia wanapiga kelele, wanapiga kelele. Spiritual husband, spiritual husband, spiritual wife anapiga kelele. Rudisha, rudisha. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia. Wachawi achia, waganga achia, mizimu achia, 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 achia. Fire, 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 fire. No, ninaona njia, ninaona njia, njia inasafishwa, njia inasafishwa. Ninaona mabuldoza yametangulia, Yanasafisha njia. Oh my God, my Father. Le brago de brege de brege de enso soso sosota angatopwa kwa tai eso kwa taita imamamiaha imamamiaha imamamiaha. Njia inatengenezwa, njia inatengenezwa. Alikoshindwa mama, mimi naweza, mimi navuka. Alikoishia baba, mimi navuka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, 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 njia inatengenezeka kwa damu ya Yesu, njia inatengenezeka kwa damu ya Yesu, njia inatengenezeka.
Sema kwa jina la Yesu, kila anachotakiwa kuvuna mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, 11, 12, mwaka 2024, kila nachotakiwa kuvuna, kila nachotakiwa kuvuna kije sasa, kije sasa, kije sasa. Akitaribika, akitaribika, akitaribika. Pray, pray, pray. Kila unachotakiwa kuvuna utamkia huu mwaka. Huu ni mwaka wa kuvuna, huu ni mwaka wa kuvuna. Kuna watu wanatakiwa kuvuna. Nasikia tu harvest, nasikia tu harvest, nasikia tu harvest. Ababiaha, ababiaha, esha kwa tai, ezo braga dia kwa tai, ema mama kwa tai, rabababababa. Lazima uvune, lazima uvune, lazima uvune kila ulichopanda, kila ulichopanda lazima uvune. Kuna mtu mmoja naona mtaji ulipotea, naona mtaji ulipotea, naona biashara ilikuwa inakaribia kufa, lakini inarejeshwa, lakini inarejeshwa. Ninaona wateja, ninaona wateja, nasikia kampuni ya ujenzi, kampuni ya ujenzi, kampuni ya ujenzi. Agatayaba, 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 agatayaba.
Yesu, usikubali, usikubali, usikubali. Ni mwaka wa mavuno, ni muda wa kuvuna, ni mwaka wa kuvuna. Ni lazima uvune, ni lazima uvune kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo ndoa, kwenye huo uzao. Ni mwaka wa kuvuna, ni lazima uvune, ni lazima uvune huu mwaka. It's your season, it's your season, it's your season, it's your time, it's your time, it's your time. Endelea kuomba wewe, ni lazima uvune, ni lazima uvune, ni lazima uvune kwenye huu mwaka. Hayo mavuno lazima aje mikononi mwako. Endelea kuomba, ni mwaka wa mavuno, unatakiwa kuvuna, unatakiwa kuvuna chochote ulichokiomba, chochote ulichokipanda. Mwaka huu ni mwaka wa mavuno. Hayo mavuno lazima aje kwako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Huu ni mwaka wa mavuno, huu ni mwaka wa mavuno. Chochote alichoahidi Mungu, chochote alichokuambia Mungu, ni lazima uvune, ni lazima ushike, ni lazima utembee kwenye huo mwaka, ni lazima utembee. It's your season.
Yes, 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 yes. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya giza iliyozunguka vya kwangu, kila nguvu ya giza iliyozunguka mavuno yangu, na isambaratike, na isambaratike, na isambaratike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sambaratisha kila nguvu ya giza. Waliozuia mavuno yako wanasambaratika, wanasambaratika. Ayayaya, naona watu wameshika upanga, watu wameshika upanga, naona upanga wao wote, upanga wakao kuwili. Oh my God, my Father. Ayayayaya, eshakatwa kwata labazakwata yama esobrakadia kwata. Ayayayayayaya, naona kazi ya mtu inaachiwa, naona kazi ya mtu inaachiwa, naona kampuni ya mtu inaachiwa, naona promotion inaachiwa, naona biashara zinaachiwa, vinaachiwa, vinaachiwa. Naona nguvu ya ajabu, naona nguvu ya ajabu. Watu wamevikwa nguvu, watu wamevikwa nguvu, watu wamevikwa nguvu ya ajabu, wanakomboa vya kwao. Haya sasa, haya sasa, Wafilisti achia, Wafilisti achia, Wamidiani achia, Waamaleki achia, wana mashariki achia, mnaachia vya kwangu, mnaachia, ondoka, ondoka, achia, ondoka, achia, mizimu achia, mizimu achia, mizimu achia, mizimu achia, mizimu achia, ayayayaya, achia, ayayayaya, kata, rababababa, achia, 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 ondoka, pigwa, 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 achia.
Endelea kupambana, endelea kupambana, wanaachia, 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 wanaachia uzao, wanaachia kazi. Endelea kupambana, wanaachia. Mizimu imetayari, mizimu inapigwa, mizimu inapigwa, mizimu inaachia, inaachia hiyo kazi, inaachia hiyo ndoa.
Yes, yes, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa
Moto unaongezeka, damu ya Yesu inafika, damu ya
Pita.
Damu Yesu inapita, damu Yesu inapita, damu Yesu inapita. Wanaachia, damu Yesu inapita, damu Yesu inapita, damu Yesu inapita, damu Yesu inapita. Wanaachia, wanaachia.
Yes, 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 yes. Nasikia ndo unakuwa kwanza kutengeneza historia. Nimesikia wale mashujaa kama Shama mwana wake. Nasikia hayo maombi sio kwa ajili yako. Shama mwana wake alipoomba, wana wa Israeli walirudi kwenye ile konde, wakala pamoja naye. Nasikia hayo maombi sio kwa ajili yako peke yako. Ninaona kuna wengine wanavuka kupitia wewe. Ninaona kuna wengine wale mashujaa, wale mashujaa. Where are they, my Lord? Where are they, my Lord? Wale mashujaa, mashujaa wanaotakiwa kukomboa konde, konde la midengo, wale wakina Shama, Shama mwana wake. Where are they? Where are they? My Lord, give them power, give them power, give them power, give them power, give them power to fight this battle. Give them power, give them power, give them authority to fight this battle. Ay, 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 ay. Nasikia hasira ya Mungu ndani ya watu, nasikia hasira ya Mungu ndani ya watu. Watu wamejawa na hasira, hasira ya kimungu. Wale mashujaa, prayer warriors, where are they? Wale vinara, where are they? Abababa, achia vya kwangu, achia vya kwangu, toka, achia vya kwangu, toka, achia vya kwangu, toka, kwa damu ya Yesu, achia vya kwangu, toka, achia vya kwangu, toka, achia, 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 achia kila anachotakiwa kuvuna, achia utumishi wangu, achia, achia uchumi wangu, achia ndoa yangu, achia uzao wangu, achia, achia, kimbia, achia, kimbia, achia, kimbia, achia, kimbia. Naona watu wanapita, njia inatengenezwa, watu wanapita, njia inatengenezwa.
Watu wanapita, watu wanapita, njia inatengenezwa, njia inatengenezwa, njia inatengenezwa, njia inatengenezwa, watu wanapita, njia inatengenezwa, njia inatengenezwa. Wewe uliyekubali kusimama, wewe uliyekubali kusimama, njia inatengenezeka. Kuna watu nyuma yako, njia inatengenezeka ili wao upite, lazima upite. Njia inatengenezeka, njia inatengenezeka ili wapite, lazima upite. Endelea kuomba, njia inatengenezeka, njia inatengenezeka. Katika hilo konde haujasimama peke yako, endelea kuomba. Njia inatengenezeka, njia inatengenezeka. Kuna watu nyuma yako, kuna watu nyuma yako. Ukipita wewe, wao ndo wanapita. Ukipita wewe, wao wanapita. Endelea kuomba, njia inatengenezeka, njia